Mapenzi yetu yamezimika. Manyanya, Manyanya naumia sana kama nyota angani.
Kwa sasa kwa upande mzima wa Mr. Manyanya, yeye ndo kwanza anaenjoy na kuweza kufurahia penzi la watu. Kifupi ni kwamba hilo sio penzi lake, ni penzi la Mr. Kawina, ila yeye analifurahia na kuweza kulienjoy kama vile yeye ndiye mwenye anayelitunza hilo penzi. Yaani Mr. Manyanya kwa sasa anaenjoy kinoma noma. Sasa wakati huo Mr. Manyanya akiweza kuendelea ni kwamba kwa sasa moja kitu ambacho kinatumiza sana ni swala hili la Jordan ambalo analifanya. Yaani kiufupi kwa namna hii Jordan anakosea kabisa. Yaani inaumiza sana kinoma noma. Yaani maumivu hapo ya Violet anayoyapata ni maumivu mazito sana. Lakini faraja ni pale ambapo pindi atakaposikia kwamba Manyanya ni mzima. Lakini je, itakuwaje hasa kwa upande mzima wa Jordan? Kwa sababu kitu alichokifanya kiufupi ni kibaya sana, na lengo kubwa ni kwamba ikusudi aweze kumpata kimapenzi. Yani ni kwamba anataka kuweza kuforce waweze kuwa wapenzi. Yani Manyanya ni kwamba anatumia gharama kubwa kwa upande mzima wa huyo hapa ni Jordan, kiufupi anatumia gharama nyingi sana kuweza kufanikisha haya mambo. Kumbuka anapanga kila jambo liweze kwenda sawa kama yeye anavyotaka, lengo kubwa aweze kumpata Violet. Yani mapenzi ni hatari. Ni kumbuka kuwa ni kwamba huyo alikuwa ni mke wa mtu. Yani kiufupi si kwa nini wakati kuna mabinti wengi sana. Lakini nisiseme sana kwa sababu mimi mwenyewe nipo hapa, nipo single, kwa hivyo sidhani kama anaweza kumlaumu sana. Wadada wapo wengi sana lakini kumpata ni kazi kweli kweli. Sasa nikualika moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Alafu kisha nichukue nafasi ni kualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina. Moja kwa moja nikualike tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina. Sasa tukianza mwanzoni kabisa, moja kati ya kitu ambacho tulikuwa tuna hamu nacho sana kuweza kujua ni kipi hasa au ni nini sababu ambayo imeweza kumfanya Leila akae kwenye ndoa miaka 2 alafu kisha akiwa bado ni bikra. Jambo hilo tulikuwa tunalisubiri sana tuweze kujua kwamba ni kipi hasa ambacho kilichomkuta hadi hili swala la yeye kukaa bikra miaka 2 likaweza kumkuta. Tumeweza kuambiwa ukweli na uhalisia ni kwamba kwa upande mzima wa Leila, sababu kubwa ametuelezea mwanzo hadi mwisho kwamba Mr. Kawina wazazi wake walienda wakatoa mahali na nini, mwisho wa siku akawa hivyo. Sasa kama unaweza kuishi miaka 2, basi ni kwamba dunia ina siri nyingi sana. Usimuone mtu tu ameoa, anatembea, anafanyaje, basi huenda kuna siri nyingi sana ambazo watu wanatembea nazo. Yani siri hizo ni ngumu sana kuweza kuzifahamu, kwa wachache tu ndio wanazifahamu kama Mr. Manyanya ambao wameweza kufahamu. Na pindi ambapo unaifahamu hiyo siri, basi wasiwasi unakujia mwingi sana, kwa sababu unakuwa huamini kile ambacho umechokiona. Hii inakuwa ni wasiwasi mkubwa sana. Sasa je, itakuwaje? Ukiachana nao ni kwamba Mr. Manyanya anapata huruma sana, lakini ndio hivyo tena, hana la kufanya tena, ibidi aweze kufanya hivyo. Sasa tukiachana hao ni kwamba kuna matukio mengi sana ambayo pia tumepata nafasi ya kuweza kuyaona tukiachana hilo, lakini swali langu ni kwamba je, kwa upande wako binafsi una kipi hasa cha kuweza kuzungumza kuhusiana na swali hili? Je, kuna ukweli wowote ule na je itakuwaje? Lakini kumbuka Mr. Kawina lazima aweze kumfumania Mr. Manyanya na atakuja kushtuka tayari ngoma imeshakuwa draw. Kama ni miongoni mwa watu ambao mko kunifuatilia, nilikujuza nikawafahamisha kwamba huyu jamaa anajifanya fanya, lakini uaminifu wake utakuja kumponza. Ndo kama hivi amemwamini Mr. Manyanya, amemweka mle ndani, kumbe ndo hivyo tena. Unajua katika swala hilo kiufupi huwa ni ngumu sana kuweza kumwamini mtu. Yaani huwezi ukasema kwamba huyu ni mdogo wangu basi na huyu ni shemeji yake, basi walau waishi pamoja, mimi naondoka nakaa mwaka mzima, nakaa miezi 6, unamwacha shemeji na mdogo wake. Lazima tu kuna kitu ambacho kitatokea. Huwezi kujua siku hiyo ameamkaje na nini, lakini itabakia ni siri. Lakini ndio hivyo tena, maisha yenyewe ndo haya hapa. Sasa tuje kwa Mr. Madevu na Hawa, kuna kitu ambacho kimechotokea hasa kwa upande mzima wa namna ambavyo katika mazungumzo hayo Mr. Madevu ni kama vile kaamua ni kwamba anahitaji hasa kuweza kuhakikisha anamwachisha kazi Hawa, yani mswala kuweza kuuza duka ailishe, yani asiendelee kuuza Hawa. Kwa hivyo anaona ni vyema aweze kumstopisha ili kusudi Kuweza kuona nini kipi hasa kwa sasa ataweza kufanya, lakini kuna jambo la kushtusha sana ambalo limeweza kutokea hasa kwa upande mzima wa Lamio, ambapo kwa sasa anataka kuweza kuongea na Mr. Madevu. Kwa hivyo inabidi kabla ya yote kabisa huyu ambaye ni Hawa aweze kuhakikisha analizuia hili swala mapema kabisa kabla halijawa kubwa, la sivyo kama akiliendeleza hivi hivi basi itakuja kumletea shida na changamoto kubwa sana. Kwa hivyo inabidi aweze kuona namna gani hasa ambavyo atakavyofanya ni kusudi kuweza kumwepusha rasmi na swala hili ambalo kwa yeye analiona au analifanya kwa sasa. Kwa hivyo inabidi aweze kuwa makini sana, aweze kuwa makini kulingana na mazingira ambayo kwa yalivyo kwa sasa kwa huyu Hawa. Sasa Hawa kipi atakachofanya? Hawa atakachokifanya ni kwamba atakwenda kuongea naye aweze kumpa jambo lake. Sasa ilikuwa ni muda mrefu sana hujamuona Koma Fixing. Sasa story yake ni kwamba imekuwa ikiendelezwa na namna hii inakuja story yake ikiwa inaendelezwa vizuri sana, yani inaendelezwa katika mfumo ambao kiufupi da, moja kati ya kitu ambacho wanamkubali sana ni Baba Asma ni kwa upande wa kuendeleza story. Yani story inaweza ikakaa muda sana hawajashuti hata sini kama hani hata labda episode kama 5 hivi hajaonekana mhusika, lakini pindi anapokuja kuonekana basi story yake inakuwa developed kiasi kwamba hauwezi ukajutia au ukawaza sana, unaendeleza pale pale na kuweza kuunganisha matukio ambayo kiufupi yako hivyo. Kwa hivyo ni moja kati ya tukio ambalo pia la Ngoma Fix ambalo kiufupi limekuwa limekaa poa sana. Ngoma Fix ndivyo tena kashauza. Sasa kashauza, lakini hizo zote ni mbwembwe, ni mbwembwe tu. Kashatia hela wapi jamaa, na viswahili vingi sana, lakini hata anahitaji kuwa pia hawa watu waweze kushughulisha akili kwa upande mzima wa mambo mwenyewe, aweze kuwaza ni kipi hasa atakachokifanya kwa sasa kulingana na mazingira ambayo yeye aliyopo kwa sasa. Sasa kwa upande mzima wa Mudi Muzungu kwa sasa rasmi tunasema official wameweza kuingia kwenye mapenzi bila kutarajia. Huyu ni mzee mwenyewe Mudi Muzungu kashampenda. Sasa wasiwasi mkubwa sana ni kwamba anawaza kusujua, lakini mmoja kati ya mabinti ambao mwamba alikuwa anawapenda na anawakubali kutokana na moyo wao alikuwa ni Jua. Jua ndio binti ambaye alikuwa anampenda sana, lakini ndio hivyo tena kashajikuta kaingia kwenye penzi la huyu bidada ambaye kwa sasa yanailiwa na ule mzee. Na ule mzee tunajua kabisa ni babake na Violet. Sasa hapo ndipo kibarua kilipo, lakini historia yake ya babake na Violet bado haijaunganishwa. Kwa hivyo Violet ndio hivyo aliingia mitikasi yake hivyo. Tumalizie segment ya mwisho sasa. Kwanza hapa ni wakati ambapo tulipata nafasi ya kuweza kuona katika matukio mawili, mmoja akiwa na enjoy, mwingine akiwa na huzuni. Huyu ni Mr. Manyanya. Mr. Manyanya yuko na ana enjoy sana, lakini wakati huu ni kwamba ameweza kutengenezewa kifo, yani ionekane ni kama amekufa. Da se, yani ionekane ni kama amekufa, kitu ambacho da ni hatari sana, hatari sana, kinaumiza sana, kinoma noma. Sasa Jordan ikampeleka kwenye kaburi. Kwa mazingira hayo ukiliangalia ile kaburi ni kwamba sawa ni la mtu, ni kaburi la mtu, lakini sawa unajua haiwezi likachimbwa tu from nowhere la kaburi pembeni. Yani lichimbwa tu alafu waigizie, hapana. Ile kaburi ni la ukweli, lakini sasa yani ukiliangalia kwa mazingira yale da, yani kuna story ambazo hata kama wanatengeneza visa hawa vijana kina na Jordan ni mipango yake anayoipanga da ni mibaya sana, lakini ipo siku atakuja kuvuja na Violet atakuja kujua yote kwa wote, lakini atakuja kujua mwisho wa siku ameshaumbuka, yani ameshapoteza vitu vingi sana, utu wake ni nini, yani hadi hapo ndo atakuja kujua ukweli, alafu kisha atapata hasira sana, yani da ni balaa sana. Basi sasa issue zima ya Mr. Manyanya katika hatua inayofuata atakuja kukamatwa, lazima aweze kukamatwa au kuhisiwa, yani itakuwa ni balaa zito kinoma noma. Basi nikusiendelea kuenjoy. Hii ni Bongo Movie Network kwa leo. Niseme sina ziada, tukutane na saa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi.
The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976.
Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by corporate statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are true hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Kwa sasa kwa upande mzima wa Mr. Manyanya, yeye ndo kwanza anaenjoy na kuweza kufurahia penzi la watu. Kifupi ni kwamba hilo sio penzi lake, ni penzi la Mr. Kawina, ila yeye analifurahia na kuweza kulienjoy kama vile yeye ndiye mwenye anayelitunza hilo penzi. Yaani Mr. Manyanya kwa sasa anaenjoy kinoma noma. Sasa wakati huo Mr. Manyanya akiweza kuendelea ni kwamba kwa sasa moja kitu ambacho kinatumiza sana ni swala hili la Jordan ambalo analifanya. Yaani kwa ufupi, kwa namna hii Jordan anakosea kabisa. Yaani inaumiza sana kinoma noma. Yaani maumivu hapo ya Violet anayoyapata ni maumivu mazito sana. Lakini faraja ni pale ambapo pindi atakaposikia kwamba Manyanya ni mzima. Lakini je, itakuwaje hasa kwa upande mzima wa Jordan? Kwa sababu kitu alichokifanya kifupi ni kibaya sana, na lengo kubwa ni kwamba ikusudi aweze kumpata kimapenzi. Yani ni kwamba anataka kuweza kuforce waweze kuwa wapenzi. Yani Manyanya ni kwamba anatumia gharama kubwa kwa upande mzima wa huyo hapa ni Jordan, kiufupi anatumia gharama nyingi sana kuweza kufanikisha haya mambo. Kumbuka anapanga kila jambo liweze kwenda sawa kama yeye anavyotaka, lengo kubwa aweze kumpata Violet. Yani mapenzi ni hatari. Na ikumbuke kuwa ni kwamba huyo alikuwa ni mke wa mtu. Yani kiufupi si kwa nini wakati kuna mabinti wengi sana. Lakini nisiseme sana kwa sababu mimi mwenyewe nipo hapa, nipo single, kwa hivyo sidhani kama anaweza kumlaumu sana. Wadada wapo wengi sana, lakini kumpata ni kazi kweli kweli. Sasa nikualika moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Alafu kisha nichukue nafasi ni kualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina. Moja kwa moja ni kualike tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina. Sasa tukianza mwanzoni kabisa, moja kati ya kitu ambacho tulikuwa tuna hamu nacho sana kuweza kujua ni kipi hasa au ni nini sababu ambayo imeweza kumfanya Leila akae kwenye ndoa miaka 2 alafu kisha akiwa bado ni bikira. Jambo hilo tulikuwa tunalisubiri sana tuweze kujua kwamba ni kipi hasa ambacho kilichomkuta hadi hili swala la yeye kukaa bikira miaka 2 likaweza kumkuta. Tumeweza kuambiwa ukweli na uhalisia ni kwamba kwa upande mzima wa Leila, sababu kubwa ametuelezea mwanzo hadi mwisho kwamba Mr. Kawina wazazi wake walienda wakatoa mahali na nini, mwisho wa siku akawa hivyo. Sasa kama unaweza kuishi miaka 2, basi ni kwamba dunia ina siri nyingi sana. Usimuone mtu tu ameoa, anatembea, anafanyaje, basi huenda kuna siri nyingi sana ambazo watu wanatembea nazo. Yani siri hizo ni ngumu sana kuweza kuvifahamu, kwa wachache tu ndio wanazifahamu kama Mr. Manyanya ambao wameweza kufahamu. Na pindi ambapo unaifahamu hiyo siri, basi wasiwasi unakujia mwingi sana, kwa sababu unakuwa huamini kile ambacho umechokiona. Hii inakuwa ni wasiwasi mkubwa sana. Sasa je, itakuwaje? Kiachana nao ni kwamba Mr. Manyanya anapata huruma sana, lakini ndio hivyo tena, hana la kufanya tena, ibidi aweze kufanya hivyo. Sasa tukiachana hao ni kwamba kuna matukio mengi sana ambayo pia tumepata nafasi ya kuweza kuyaona tukiachana hilo, lakini swali langu ni kwamba je, kwa upande wako binafsi una kipi hasa cha kuweza kuzungumza kuhusiana na swali hili? Je, kuna ukweli wowote ule na je itakuwaje? Lakini kumbuka Mr. Kawina lazima aweze kumfumania Mr. Manyanya na atakuja kushtuka tayari ngoma imeshakuwa draw. Kama ni miongoni mwa watu ambao mko kunifuatilia, nilikujuza nikawafahamisha kwamba huyu jamaa anajifanya fanya, lakini uaminifu wake utakuja kumponza Ndo kama hivi amemwamini Mr. Manyanya, amemweka mle ndani, kumbe ndo hivyo tena. Unajua katika swala hilo kiufupi huwa ni ngumu sana kuweza kumwamini mtu. Yaani huwezi ukasema kwamba huyu ni mdogo wangu basi na huyu ni shemeji yake, basi walau waishi pamoja, mimi naondoka na kaa mwaka mzima na kaa miezi 6, unamwacha shemeji na mdogo wake, lazima tu kuna kitu ambacho kitatokea. Huwezi kujua siku hiyo ameamkaje na nini, lakini itabakia ni siri. Lakini ndo hivyo tena, maisha yenyewe ndo haya hapa. Sasa tuje kwa Mr. Madevu na Hawa, kuna kitu ambacho kimechotokea hasa kwa upande mzima wa namna ambavyo katika mazungumzo hayo Mr. Madevu ni kama vile kaamua ni kwamba anahitaji hasa kuweza kuhakikisha anamwachisha kazi Hawa, yani mswala kuweza kuuza duka ailishe, yani asiendelee kuuza Hawa. Kwa hivyo anaona ni vyema aweze kumstopisha ili kusudi kuweza kuona nini kipi hasa kwa sasa ataweza kufanya. Lakini kuna jambo la kushtusha sana ambalo limeweza kutokea hasa kwa upande mzima wa Lamio, ambapo kwa sasa anataka kuweza kuongea na Mr. Madevu. Kwa hivyo inabidi kabla ya yote kabisa huyu ambaye ni Hawa aweze kuhakikisha analizuia hili swala mapema kabisa kabla halijawa kubwa, la sivyo kama akiliendeleza hivi hivi basi itakuja kumletea shida na changamoto kubwa sana. Kwa hivyo inabidi aweze kuona namna gani hasa ambavyo atakavyofanya ni kusudi kuweza kumwepusha rasmi na swala hili ambalo kwa yeye analiona au analifanya kwa sasa. Kwa hivyo inabidi aweze kuwa makini sana, aweze kuwa makini kulingana na mazingira ambayo kwa yeye kwa sasa kwa huyu Hawa. Sasa Hawa kipi atakachofanya? Hawa atakachofanya ni kwamba atakwenda kuongea naye aweze kumpa jambo lake. Sasa ilikuwa ni muda mrefu sana hatujamuona Ngoma Fixing. Sasa story yake ni kwamba imekuwa ikiendelezwa na namna hii, inakuja story yake ikiwa inaendelezwa vizuri sana, yani inaendelezwa katika mfumo ambao kiufupi moja kati ya kitu ambacho wanamkubali sana ni Baba Asma ni kwa upande wa kuendeleza story. Yani story inaweza kukaa muda sana hawajashuti hata scene kama hani hata labda episode kama 5 hivi hajaonekana mhusika, lakini pindi anapokuja kuonekana basi story yake inakuwa developed kiasi kwamba hauwezi ukajutia au ukawaza sana, unaendeleza pale pale na kuweza kuunganisha matukio ambayo kiufupi yako hivyo. Kwa hivyo ni moja kati ya tukio ambalo pia la Ngoma Fix ambalo kiufupi limekuwa limekaa sapoa sana. Ngoma Fix na hivyo tena kashauza. Sasa kashauza, lakini hizo zote ni mbwembwe, ni mbwembwe tu. Kashatia hela wapi jamaa, na viswahili vingi sana, lakini hata anahitaji kuwa pia hawa watu waweze kushughulisha akili kwa upande mzima wa mambo mwenyewe, aweze kuwaza ni kipi hasa atakachokifanya kwa sasa kulingana na mazingira ambayo yeye aliyopo kwa sasa. Sasa kwa upande mzima wa Mudi Muzungu kwa sasa rasmi tunasema official wameweza kuingia kwenye mapenzi bila kutarajia. Huyu ni mzee mwenyewe Mudi Muzungu kashampenda. Sasa wasiwasi mkubwa sana ni kwamba anawaza kuhusu Jua, lakini mmoja kati ya mabinti ambao mwamba alikuwa anawapenda na anawakubali kutokana na moyo wao alikuwa ni Jua. Jua ndio binti ambaye alikuwa anampenda sana, lakini ndio hivyo tena kashajikuta kaingia kwenye penzi la huyu bidada ambaye kwa sasa yeye anailiwa na ule mzee. Ule mzee tunajua kabisa ni babake na Violet. Sasa hapo ndipo kibarua kilipo, lakini historia yake ya babake na Violet bado haijaunganishwa. Kwa hivyo Violet ndio hivyo aliingia mitikasi yake hivyo. Tumalizie segment ya mwisho sasa. Kwanza hapa ni wakati ambapo tulipata nafasi ya kuweza kuona katika matukio mawili, mmoja akiwa na enjoy, mwingine akiwa na huzuni. Huyu ni Mr. Manyanya. Mr. Manyanya yuko na anaenjoy sana, lakini wakati huu ni kwamba ameweza kutengenezewa kifo, yani ionekane ni kama amekufa. Da se, yani ionekane ni kama amekufa, kitu ambacho da ni hatari sana, hatari sana, kinaumiza sana kinoma noma. Sasa Jordan ikampeleka kwenye kaburi. Kwa mazingira hayo ukiangalia ile kaburi ni kwamba sawa ni la mtu, ni kaburi la mtu, lakini sawa unajua haiwezi likachimbwa tu from nowhere la kaburi pembeni. Yani lichimbo tu alafu waigizie, hapana. Ile kaburi ni la ukweli, lakini sasa yani ukiliangalia kwa mazingira yale da, yani kuna story ambazo hata kama wanatengeneza visa hawa vijana kina na Jordan ni mipango yake anayoipanga da ni mibaya sana, lakini ipo siku atakuja kuvuja na Violet atakuja kujua yote kwa wote, lakini atakuja kujua mwisho wa siku ameshaumbuka, yani ameshapoteza vitu vingi sana, utu wake na nini, yani hadi hapo ndo atakuja kujua ukweli, alafu kisha atapata hasira sana, yani ni balaa sana. Basi sasa issue zima ya Mr. Manyanya katika hatua inayofuata atakuja kukamatwa, lazima aweze kukamatwa au kuhisiwa, yani itakuwa ni balaa zito kinoma noma. Basi nikusiendelea kuenjoy. Hii ni Bongo Movie Network kwa leo. Niseme sina ziada, tukutane na saa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi.
Kwa sasa kwa upande mzima wa Mr. Manyanya, yeye ndo kwanza anaenjoy na kuweza kufurahia penzi la watu. Kifupi ni kwamba hilo sio penzi lake, ni penzi la Mr. Kawina, ila yeye analifurahia na kuweza kulienjoy kama vile yeye ndiye mwenye anayelitunza hilo penzi. Yani Mr. Manyanya kwa sasa anaenjoy kinoma noma. Sasa wakati huo Mr. Manyanya akiweza kuendelea ni kwamba kwa sasa moja kitu ambacho kinatumiza sana ni swala hili la Jordan ambalo analifanya. Yani kwa ufupi, kwa namna hii Jordan anakosea kabisa. Yani inaumiza sana kinoma noma. Yani maumivu hapo ya Violet anayoyapata ni maumivu mazito sana. Lakini faraja ni pale ambapo pindi atakaposikia kwamba Manyanya ni mzima. Lakini je, itakuwaje hasa kwa upande mzima wa Jordan? Kwa sababu kitu alichokifanya kifupi ni kibaya sana, na lengo kubwa ni kwamba ikusudi aweze kumpata kimapenzi. Yani ni kwamba anataka kuweza kuforce waweze kuwa wapenzi. Yani Manyanya ni kwamba anatumia gharama kubwa kwa upande mzima wa huyo hapa ni Jordan, kiufupi anatumia gharama nyingi sana kuweza kufanikisha haya mambo. Kumbuka anapanga kila jambo liweze kwenda sawa kama yeye anavyotaka, lengo kubwa aweze kumpata Violet. Yani mapenzi ni hatari. Na ikumbuke kuwa ni kwamba huyo alikuwa ni mke wa mtu. Yani kiufupi si kwa nini wakati kuna mabinti wengi sana. Lakini nisiseme sana kwa sababu mimi mwenyewe nipo hapa, nipo single, kwa hivyo sidhani kama anaweza kumlaumu sana. Wadada wapo wengi sana, lakini kumpata ni kazi kweli kweli. Sasa nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Alafu kisha nichukue nafasi ni kualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina. Moja kwa moja ni kualike tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina. Sasa tukianza mwanzoni kabisa, moja kati ya kitu ambacho tuko tuna hamu nacho sana kuweza kujua ni kipi hasa au ni nini sababu ambayo imeweza kumfanya Leila akae kwenye ndoa miaka 2 alafu kisha akiwa bado ni bikra. Jambo hilo tulikuwa tunalisubiri sana tuweze kujua kwamba ni kipi hasa ambacho kilichomkuta hadi hili swala la yeye kukaa bikra miaka 2 likaweza kumkuta. Tumeweza kuambiwa ukweli na uhalisia ni kwamba kwa upande mzima wa Leila, sababu kubwa ametuelezea mwanzo hadi mwisho kwamba Mr. Kawina wazee wake walienda wakatoa mahali na nini, mwisho siku akawa hivyo. Sasa kama unaweza kuishi miaka 2, basi ni kwamba dunia ina siri nyingi sana. Usimuone mtu tu.